Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya tetesi ambazo zilikuwa zikienea katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji Kibu Denis ambaye anakipiga katika klabu ya Simba Sport Club, ambapo inatajwa kwamba takriban miezi 7 sasa uongozi wa klabu ya Simba umekuwa ukimuomba mchezaji huyo kuweza kumuongezea mkataba ili aendelee kusalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini licha ya juhudi zote hizo za uongozi wa klabu ya Simba, mchezaji huyo ameonekana kuto kuonyesha nia ya kuendelea kusalia kuitumikia klabu ya Simba Sport Club, na hatimaye ameweza kutoa taarifa au barua ambayo imeweza kuelekezwa kwenda kwa viongozi, ambapo amedai kwamba mara baada ya mkataba wake kumalizika mwezi wa 6 msimu huu, anahitaji kwenda kutafuta changamoto kwenda katika timu nyingine ambayo anahisi kwake itakuwa ni sahihi zaidi kutokana na ofa ambazo ameendelea kuzipata kutoka katika timu tofauti tofauti. Na kwa Tanzania tunafahamu timu ambayo imekuwa ikitajwa zaidi ni klabu ya Azam ambayo inatajwa kwamba imemwekea kiasi cha shilingi milioni 12 kama mshahara, lakini pia pesa ya usajili shilingi milioni 300 kwa miaka miwili. Sasa swala hili limeweza kwenda mbali zaidi ambapo wengi wao wanadai kwamba Kibu Denis huenda kwa asilimia 80 mpaka 90 akaweza kutimkia katika klabu ya Dar Young Africa kutokana na kwamba tayari ameshaweza kufanya mazungumzo ya awali na sasa wanaelekea ukingoni ambapo wanasubiri tu mchezaji huyo mkataba wake uweze kumalizika na waweze kusaini mkataba pamoja na kumtambulisha, kutokana na Yanga kuweza kuonyesha kutoa ofa kubwa kuliko timu yoyote ile ambayo imeweza kwenda kwa wakala wake Kibu Denis. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out, ciao.